Lakini kwa wale ama kwa ninyi mnaolicha jina langu, wale ambao wanasimama pamoja na Mungu, wale ambao wanamheshimu Mungu, Biblia inasema jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu kusema nini? Anasema ya kwamba japo shida inaweza kuwa katikati ya watu, japo shida inaweza kuwa ndani ya watu, japo shida inaweza kuwafata watu, lakini Mungu amechukua nafasi na kuwatenga wale ambao wanamcha yeye, wale wanaomfuata yeye Mungu. Mungu anawatenga ili ile shida ambayo huwashukia watu hao wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Yale matatizo ambayo watu yanawashukia, hao watapona kutokana na hayo matatizo. Biblia inasema jua la haki litawazukia, na hili jua lina mbawa, linaweza kukufunika. Hili jua linalokuzukia, maandiko yanasema lina mbawa, na kama lina mbawa linaweza kukufunika. Na anasema hili jua la haki linapokuzukia wewe linaponya. Bwana Yesu asifiwe. Linaponya hili jua, halikuachi na shida zako, linakutoa katika ile shida na ile mateso ambayo umekuwa ukipitia. Na anasema mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mutawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu. Bwana asifiwe. Yaani wakati umechagua kumcha Mungu, wakati umechagua kusimama na Mungu, Biblia inasema kwanza jua la haki linakuzukia wewe, na hili jua la haki lina uwezo wa kukuponya shida zako zote. Na unajua shida si magonjwa tu, lakini kuna mambo mengi ambayo watu wanapitia. Kuna vitu vingi ambavyo watu wanapitia. Kuna mateso mengi ambayo watu wanapitia. Kuna watu ambao hata ile nyumba anakaa anahisi kana kwamba hawezi kuendelea kukaa. Kuna mtu ambaye hata yule mume ambaye amemuoa anahisi kana kwamba wakati huu hamfai tena. Kuna watu ambao hata yule mke alioa anahisi wakati huu hamfai tena. Biblia inasema kama wewe utasimama na haki, Biblia inasema ya kwamba jua la haki litakuzukia, litakufunika na litakuponya. Yale mateso ambayo uko nayo yatapona kwa sababu ya kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wanaweza kusema kuna njaa, lakini wakati wale wanaomcha Mungu, jua la haki linapowaangazia, ile njaa wataisikia, lakini haitakuja kwao. Maana maandiko anasema watatolewa katika hiyo shida, na watu wakilia hao wanarukaruka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka unashangaa, kwani haya maneno watu wanasema kwamba kuna njaa ni kweli? Maana wewe unarukaruka. Anasema utakuwa na furaha wakati ule dunia ina shida, wewe unaendelea kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Na unakaa katika furaha yako, watu wakiendelea kukua. Wakati wa corona Watu wengi walipata matatizo makubwa, lakini nikatangaza hapa kanisani, korona iko, lakini jua la haki litawaangazia. Hakuna mtu atashikwa na korona hapa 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 hapa. Na korona ilikuja ikaenda, watu wakawa salama. Bwana asifiwe. Yaani kunapotokea tatizo, Mungu anakuepusha wakati umesimama na yeye, na anasema ni wewe unafinikwa. So watu wanapokuletea ama shetani anapokuletea hizo shida, anakupata umefinikwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata yale machawi yanakupata umefinikwa, na wanakushangaa wewe, kwani unaishi vipi? Wewe kwani unaishi namna gani? Mbona hupatikani? Bwana asifiwe. Mbona huonekani na shida? Maana unatolewa katika hiyo shida. Nataka niongee jambo moja. Mtu anayemcha Mungu, anayepata mshahara wa 12,000 anaweza kufanya makubwa kuliko mtu asiyemjua Mungu anayepata 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu anayemcha Mungu, Mungu anamtetea, lakini huyu ambaye hamjui Mungu hatajua hata kama hiyo fedha inaenda wapi. Kuna jamaa mmoja alikuwa jirani yangu anafanya poti. Alikuwa kwa mwezi analipwa 150,000, 150,000. Labda hapa hakuna anayepata hiyo pesa kwa sasa, na labda wako wanaopata hizo pesa hapa, lakini 150,000 inamaanisha ni 5,000 per day. Kama angetoa kwa siku 5,000 kwa siku, na huo ni mshahara wa mtu wa mwezi mzima, yeye anaupata kwa siku. Cha kushangaza ni kwamba akipewa mshahara wake tarehe 31 ama tarehe 30 ya huyo mwezi, tarehe 15 atakopa mtu anayelipwa 5,000 nauli ya kwenda kazi. Bro, sasa nisaidie na 30 nifike hapa kazini kidogo. Tena nipata mshahara wangu nitakupa. Jana anakopa mtu ambaye anapata 5,000. Kwa sababu gani? Hili jua la haki halijamfunika. Bwana Yesu asifiwe. Ameachwa. So kama ni ulevi utampata, pesa itaenda. Kama ni uasherati unampata, pesa itaenda. Na nyingine itapotea. Na nyingine hatajua inaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hajafunikwa na uwezo wa Mungu. Lakini Biblia inasema wewe unayemcha Mungu, haijalishi unaona nini, ile shida unayoiona kwa mbali haitakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata yale mambo yanaendelea pale nyumbani hayatakushinda, kwa sababu kuna Mungu anaenda kukutetea. Kuna Mungu anaenda kutetea jamii yako. Kuna Mungu anaenda kutetea kazi yako. Kuna Mungu anaenda kutetea biashara yako. Kuna Mungu anaenda kutetea watoto wako. Kuna Mungu anaenda kutetea yule mzee. Kuna Mungu anaenda kutetea zile fedha zako. Kuna Mungu anaenda kutetea ile shamba kule nyumbani. Kuna Mungu anaenda kutetea ile mifuko. Kuna Mungu anaenda kutetea maisha yako. Kuna Mungu anaenda kutetea yale magonjwa hayatakufikia. Kuna Mungu anaenda kukutetea mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jua la haki litakuzukia, na watu wakilia magonjwa utatoka Na furaha maana una afya. Watu wakilia njaa, utatoka ukirukaruka maana huna njaa. Maana kuna Mungu mchana wa leo anaenda kukutetea, anaenda kukutoa katika ile shida ambayo uko nayo, anaenda kukutoa katika yale magonjwa. Ugonjwa hautapandwa kwako, ugonjwa unang'oka sasa, unang'oka kwa jina la Yesu, unang'oka kwa jina la Yesu. Ule ugonjwa unang'oka. Yule jirani aliyekusimamia hataweza kukufikia, maana kuna Mungu anakutetea. Mungu anakutetea mchana wa leo. Hayo maisha uliyoishi yanakoma sasa. Kama umeishi katika laana, unapokea baraka mchana wa leo. Unazipokea kwa jina la Yesu, unazipokea kwa jina la Yesu, unazipokea kwa jina la Yesu. Mungu amesimama ili akakutetee. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hamtakuwa kama wale wengine, hamtaishi maisha kama wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yenu yatakuwa maisha ya furaha watu wanapopitia dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Jude kama angekuwa hajaokoka, angetoa wapi hizi ambazo tunapeleka? Kwa sababu kwa Mungu kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuepusha na ile dhiki na ile mizigo ya ule ulimwengu, na Mungu hataweza kukuacha uendelee kuteseka. Nataka nikwambie, kama mwezi uliopita uliteseka, kama mwaka uliopita uliteseka, hayo mateso yanakoma kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jua lenye mbawa, sote tunajua kuku. Kuku wakati ana vifaranga na aone mwewe anafanya nini? Anavifinika. Akivifinika wewe huvifikia, adui anavipata, lakini vile anavyoviacha nje vinafanywa nini? Vinaliwa. So Mungu anasema kuna jua la haki lenye mbawa. So uhakikishe ya kwamba hauko nje ya hizo mbawa ukapate baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wakilia shida, watu wakilia matatizo, wewe unaendelea kufurahi, wewe unaendelea kula. Nikitoa mfano tena ule wakati wa corona, hawa washirika hapa, watu walikuwa wakilia njaa, maana kazi zimeisha, wameambiwa wapumzike. Lakini cha ajabu, wote waliokuwa hapa walikula. Na ule wakati ule Mungu anafanya. Maana wakati ule mimi nilitarajia hata matoleo ya kanisa yatakuwa duni, yakapanda. Maana Mungu anawatetea. Bwana asifiwe. Hata kuna watu walikuwa ni wagumu na kutoa fungu la kumi wakati walitoa. Kumaanisha Mungu alifanya nini? Aliwapa. Bwana asifiwe. Kuna Mungu anayetaka kukutetea. Anasema wale maadui, anasema utatoka nje na kucheza cheza kama ndama zizini, na mtawakanyaga waovu. Bwana asifiwe. Maana watakuwa majivu chini ya nyayo zenu. Bwana asifiwe. Waovu, maadui waliowategeshea, waliowawazia mabaya, anasema hao wote mnapowaona kana kwamba wako juu, lakini Mungu anawapa uwezo wa kuwakanyaga na kuwaharibu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo zenu. Yule aliyesimama akiharibu maisha yako, maandiko yanasema atakuwa majivu chini ya nyayo zako. Kile kilichosimama kinyume na maisha yako kitakuwa majivu chini ya nyayo zako. Yule ambaye hakutakii mema atakuwa majivu chini ya nyayo zako. Maana Mungu anasema atakupa uwezo, utakanyaga, utawaharibu wale maadui, wale waliokusimamia, wale wachawi Watakuwa majivu chini ya nyayo zako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hao watu wote maadui. Si adui ni yule aliyekusimamia vibaya, si ndiye adui? Yule ambaye hataki hata biashara yako iendelee, hata ukifungua hata ile ya kukaranga viazi, hiyo pia anataka haribu. Hao ndio maadui. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wakiwa wanacheza hapo ni nje ya nyumba, anataka wadhuru. Hao ni maadui. Biblia inasema mchana wa leo, usiishi ukiwa na hofu, kuna mtetezi. Hao maadui wote unaenda kuwakanyaga, unaenda kuwakanyaga na wanaenda kugeuka majivu chini yako. Anapogeuka jivu ni kwamba atakuwa duni zaidi ya kuni. Si jivu ni duni zaidi ya kuni. Bwana asifiwe. Na jivu halina mahali linatumika, si ndio? Halina faida tena. Mbona wale wa mama wanachukua jivu wanaenda kutupa, yaani kila asubuhi wanalifagia walitupe, maana halifai. Sijaingia nyumba nikaona mtu ameweka gunia ya jivu anahifadhi, maana ana kazi nao. Kama kuna mtu anahifadhi hiyo, maana una kazi nayo. Na mtu hata akijiona gunia ya jivu anaanza kukufikiria hauko sawa, hauko sawa, maana halina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mchana wa leo utambue ya kwamba kuna Mungu ambaye anaenda kukutetea katika ile shida. Kuna ile kazi ambayo watu wamekusimamia, kama ni cheo hupandishwi, kama ni mshahara hupandishwi. Biblia inasema hao maadui utawakanyaga kanyaga, utawakanyaga kanyaga, utawakanyaga kanyaga, utawakanyaga kanyaga, watakuwa majivu chini ya nyayo zako. Bwana Yesu asifiwe. Na utaanza kutoka na furaha, utaanza kutoka ukiwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo Mungu anafanya ni mambo makubwa. Wakati nikifungua biashara hapo nje, nilikuwa na duka alafu kuna kibanda cha mboga hapo nje, na kukatokea mama adui. Sisi hatukujua hiyo ni adui, lakini kumbe alikuwa wa ile dini nyingine. Kumbe alikuwa amesimama vibaya kabisa huyo mama, na tulianza kujua kwa sababu anakuja, chochote atakachochagua atakiacha, na kama kuna nazi ataitoa yale maganda, ile kitu imebaki pale pale juu aiache. Yaani atahakikisha ya kwamba amekuja kuharibu kitu. Bwana asifiwe. Tukajua huyu ni adui, huyu si mtu mzuri, lakini tufanye nini? Maana sisi hatuna mahali pa kuenda. Kwa kuenda ni kwa nani? Ni kwa Mungu. Wacha tuombe. Tunaona vituko pale nje usiku, tunaona yaani, unaweza amka umewekewa nyama hapo nje, si nyama ni nzuri na mkate, lakini vimekorogwa kana kwamba vimesagwa na ile leta nini, ni ile ya kusagia maembe na juisi leta, ni kana kwamba imewekwa hapa alafu imesagwa, halafu imewekwa pale kwa floor, ni kana kwamba imeunganishwa na ile gum ile ambayo iko strong, ni super glue, halafu imebandikwa pale kwa floor, halafu imewekwa na damu maga na damu kama ametoa wapi. Nasema haya mambo yote haya mambo madogo haya adui. Bwana asifiwe. Sema, mwambia mtu wako acha tuombe. Siku tatu tu tunataka kuona Mungu. Mungu atafanya nini? Si yule mtetezi, tunataka tumuone. Tuliomba siku ya tatu. Huyo mama ambaye tulikuwa tumefunuliwa alifurahi miguu asubuhi, jioni amekufa, anazikwa. Maana hao wenzetu hawalazi mwili. So amefura miguu. Sasa kufura miguu kunamuua na nini? Na hizo nyama tukakosa kuziona tena.
Na hizo damu tukakosa kuziona tena. Mungu anasema atakutetea. Bwana asifiwe. Wale maadui ambao wamesimama wanaenda kuwa chini ya nyayo zako, unaenda kuwakanyaga kanyaga. Mimi sijui ni wangapi wana maadui. Hebu simama kama una maadui. Hebu sijui kuna hebu simama, hebu simama kidogo. Kila mtu nataka akanyage wale maadui zake, maana jinsi unavyokanyaga ndivyo jinsi mambo yanaharibika. Hebu kanyaga kila adui. Biblia inasema ya kwamba watageuka majivu chini ya nyayo zako, watageuka majivu chini ya nyayo zako. Hao maadui watageuka majivu. Kanyaga, kanyaga. Mahali yuko huyo adui anaharibika, mahali yuko maisha yake yanateteseka, mahali yuko maisha yake yanaharibika. Hao maadui wanaanza kupotea. Hebu kanyaga yule adui yako ambaye amesimama kinyume nawe, maana Mungu anasema watakuwa majivu chini ya nyayo zako. Kanyaga, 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 kanyaga. Hao maadui wanaokuletea magonjwa wakanyage, wakanyage. Hao maadui wanaoharibu kazi wakanyage, wakanyage. Hao maadui wanaoharibu biashara wakanyage, wakanyage. Hao maadui wanaoharibu jamii yako wakanyage. Wale maadui wa ndoa wakanyage, wakanyage. Maana Mungu anasema ya kwamba atakupigania, atakuinua, atakusaidia, atakulinda, atakutetea, atakufungua, atakuinua, atakutetea, atakutoa kwa dhiki, atakutoa kwa shida, atakutetea wewe, atasimama na wewe, atakuinua wewe, atakubariki wewe, atakupa upenyo, atakufanikisha. Maisha yako si kama kawaida, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatainuliwa, maisha yako yatabadilika. Pigia Bwana makofi. Amen.